Tupatupa, mambo vipi?
Fresh, mambo vipi?
Bwana, wiki hii katika nchi yetu nchini Tanzania tunajua kwamba kuna shughuli kubwa kwa maana ya dabi kubwa. Nataka sasa uniambie wewe kiufundi ambapo unaifahamu, ni mtu wa mpira, kwamba unatarajia mchezo wa aina gani? Kwa maana yake katika mchezo uliopita ilimalizika 1-1 na Simba alionekana kwa vizuri, lakini sasa hivi Simba amefanya vizuri katika ligi ya mabingwa. Yanga kidogo ameteteleka teteleka katika hii michezo kadhaa hapa mpaka wakafukuza benchi la ufundi, wamemleta kocha mpya. Unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Yeah. Ni ingekuwa rahisi sana kusema ni mchezo wa aina gani kama lingekuwa limebaki lisaa limoja kabla ya mchezo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu lisaa limoja kabla ya mchezo ndio kwa kawaida vikosi huwa vinatoka. Hiyo ni sheria ni moja ya taratibu za timu za mpira. Lisaa kabla ya mchezo ndo vikosi vinatoka, na kikosi kinapotoka ni rahisi sana kutabiri kwamba mchezo utakuwaje, kwa sababu unajua nani anaanza safu ya ulinzi, nani anamaliza safu ya ushambuliaji. Lakini hapa tutakachokifanya, tutatabiri ama nitaangalia tu kimazoea kwa namna ambavyo ilivyo. Kwa namna ambavyo ilivyo, kama Young Africans ataamua kwenda na kikosi chake ambacho amekitu, wenyewe wanasema regular starters, wachezaji wake wa siku zote, naona mechi itakuwa ya upande mmoja. Kwa maana gani? Kama midfielders wa Young Africans watabaki wale wale Mukoko Tonombe na Carlinhos, si ndio bwana? Bado naiona mechi itakuwa ya upande mmoja. Kwa maana gani? Simba wana nafasi kubwa ya kudominate. Simba sasa hivi ni kama Manchester City, wana Phil Foden, wana Riyad Mahrez, wana Ilkay Gundogan, wana Kevin De Bruyne ambao sasa ndo kina Luis Miquissone, Chama, Morrison, huyo Bwalya sijui na yani wana watu fulani ambao wana uwezo sana, wenyewe wanasema ball players, wako comfortable wakiwa na mpira. Kwa hiyo watawalazimisha Young Africans kupata tabu sana, kwa sababu Young Africans wakimwanzisha Mukoko, Mukoko ni mzuri sana kwenye kukaba, ni mzuri sana kwenye kugongana na watu, kwenye nini, vitu kama hivyo, lakini kwa maana ya ule uwezo mkubwa sana wa kulainisha mpira simuoni akiwa nao. Carlinhos ni mchezaji mzuri sana, lakini ni mchezaji ambaye ni mzuri kwenye kuswitch. Labda umempa mpira yeye anauswitch, anautoa hapa anautupa kule, anautoa hapa anautupa kule, lakini sio yule mchezaji ambaye unaweza ukaja akapunguza akamwangalia mtu akaweka akaikuta mbele. Simuoni naye akiwa na uwezo huo. Kwa hiyo labda kama kocha Nabi Nasreddine ataamua kumwanzisha Niyonzima Haruna na mtu kama Faisal Abdallah Salum Toto, kuna uwezekano mechi kidogo ikabalance, kwa sababu Niyonzima ni mtu ambaye naye ni ball player, ana uwezo wa kukaa na mpira na ana uwezo wa kuchambua mpira wakati naye akiwa anaucheza huo mpira. Kwa hiyo hapo kidogo mechi inaweza kubalance, lakini kama ataamua kuwatumia viungo wake ambao wanacheza nao siku zote, naona mechi itakuwa ya upande mmoja. Lakini tofauti na hapo, bado nategemea matokeo ya aina yoyote. Kwa nini? Kwa sababu ingekuwa Ulaya ingekuwa rahisi kutabiri kutokana na form ya team, labda Manchester City au labda Manchester United, lakini kwa hapa ni ngumu, kwa sababu ukiachana na matokeo yanayotokana na ndani ya uwanja pale on the pitch, kuna matokeo ambayo yanasababishwa na vitu ambavyo viko nje ya uwanja. Kumbuka hii mechi ina historia, kumbuka hii mechi ina utani, kumbuka hii mechi ina utamaduni, kumbuka hii mechi inaweza ina watu ambao wako kwenye maamuzi lakini bado wana mapenzi na timu fulani na timu fulani. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina vitu vingi na mind games nyingi. Usishangae kuona dakika chache kabla ya mechi kuanza wachezaji hawa wakagoma kuingia katika vyumba hivyo, wakabadilishia nguo huku na wao wakabadilishia nguo huku. Usishangae kuona kuna timu itagoma kupita kwenye ile tunnel ya kawaida, wakapita nje, unaona bwana, au wakapita baadhi huku wengine huku. Usishangae kuona kuna mtu amekuja na chupa yake amemwaga maji pale sehemu ya kuingilia kuwatisha tu wachezaji. Kwa hiyo ni mechi ambayo unaweza kusema inaweza kuamuriwa na vitu vingi sana. Zamani tulikuwa tunaona huyu anasafiri anaenda Zanzibar, huyu anasafiri anaenda Morogoro. Sasa jiulize swali moja la msingi. Unaposafiri kwenda sehemu fulani, obvious unakwenda kufuata hali ya hewa ambayo itafanana na eneo ambalo utacheza mechi. Sasa unacheza mechi Dar es Salaam kwenye nyuzi joto labda 33 au labda 29, lakini unasafiri unakwenda labda sehemu kama Zanzibar, sehemu ambapo nyuzi joto pengine ni tofauti, au unasafiri unaenda sehemu kama Morogoro, sehemu ambapo ni tofauti na hapo, unafuata nini? Lakini ukiachana na hilo, unaweza ukashangaa siku moja kabla ya mechi ukaambia bwana, wachezaji wote wanatakiwa wapigiwe, waende kwa mtaalamu fulani wapigiwe vitu fulani, au mtaalamu aje.
Waone awapigie vitu fulani badala ya kuwa na mtaalamu wa kawaida wa misuli, physician na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naweza kusema ni mechi ambayo ni ngumu kuitabiri kwa sababu tofauti na mambo ya ndani ya uwanja, kuna vitu vingine vya nje ya uwanja vinaweza kuamua.
Tupa, umezungumza vizuri, lakini nataka tuzungumzie maeneo mawili makubwa kwa maana striking force ya Simba pamoja na defense. Maanake Simba ndio timu ambayo imefunga magoli mengi zaidi katika ligi kuu, lakini imeruhusu magoli machache. Yanga imefunga magoli machache ukilinganisha na Simba, lakini pia imeruhusu magoli mengi kuliko Simba katika tukiwalinganisha wenyewe ambao wanakutana. Hauoni kwamba moja kwa moja inaonyesha kwamba Simba anaenda kushinda tukiangalia takwimu?
Ndio maana nasema kama kocha hatocheza karata yake vizuri kwenye sehemu ya viungo, nampa nafasi Simba, kwa sababu kumbuka, viungo ndo wanaweza kuku expose kwa maadui au kukulinda na maadui. Simba Sports Club wamefungwa magoli machache sana, kwa sababu ukiangalia kama Simba atamwanzisha labda Luanga, atamwanzisha labda, akiamua mwanzishe Erasto Nyoni kama midfielder, akiamua mwanzishe labda mtu kama Jonas Mkude kama midfielder, akiamua mwanzishe mtu kama Mzamiru, ni watu ambao wana uwezo wa kulinda, lakini ni watu ambao wana uwezo wa kumiliki mpira, wa kuondoa hatari, kunusa hatari. Kwa hiyo defensive yao moja kwa moja unaiona nzuri, ingawa unaweza ukaenda na timu nyingine mbele huko ukakuta labda sio nzuri, kwa sababu ni watu ambao ukiangalia wanaocheza maybe Onyango na Pascal Sejuawa, age yao imeenda na mpira ni mchezo wa umri. Kwa hiyo utaona kwa nini wale jamaa age yao imeenda, lakini wana magoli machache ya kufungwa. Siri ni moja tu kwamba wao ni wazuri, wana experience, lakini wana midfielder wazuri wa kuwalinda. Kwa hiyo Young Africans karata yao ya mwisho turufu ni pale kwenye viungo. Mimi naamini kama wataweka viungo ambao wana uwezo wa kuwalinda wale, ile backline yao isiwe exposed sana, kuna uwezekano Young Africans nao waka bounce back ama wakaja vizuri kwenye huo mchezo. Lakini wakikosea pale kwenye safu ya viungo, naona kabisa wakipoteana. Kwenye mabeki sioni tofauti sana.
Maswali mawili ya mwisho kwa kumalizia. Mwalimu Nabi na pamoja na Didier Gomes, wote hawa ni walimu wapya, wanakutana katika dabi ambao mchezo unakuwa na hali tofauti kabisa, kwamba unadhani kwamba itawasumbua ile hali, kwa maana mashabiki na ule tamaduni kama ulivyozungumza kuelekea katika huo mchezo? Lakini cha mwisho, nini unawashauri mashabiki na wapenzi wa kandanda?
Kwanza kwa Nabi Nasreddine pamoja na Gomes naona wote wana ugeni, lakini at least Gomes kamba imeshakatika mguuni, kwa maana kidogo amekaa na timu miezi kadhaa, ameshiriki na timu ligi kuu hapa, ameshiriki na timu FA, ameshiriki na timu huko kwenye klabu bingwa na kadhalika. Kwa hiyo yeye naona ni mgeni of course wa dabi, lakini kwa maana ya football ya Tanzania kamba imeshamkatika mguuni. Lakini Nabi ni kocha mpya kabisa, hii nadhani itakuwa mechi yake ya tatu. Kwa hiyo level za ugeni zinatofautiana, lakini naamini bado wote watakutana na kitu kipya kwa maana ya vibe la mechi yenyewe na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wa mashabiki naweza kusema kwamba mashabiki wa Tanzania tuna bahati sana. Tumekutana na hatujakutana na vikwazo kwenye upande wa corona. Hii mechi mimi na uhakika watu tutaenda uwanjani tutaiangalia. Kwa hiyo bahati hii ambayo tumekutana nayo ningependa tuitumie vizuri, kwa sababu kuna matukio yamewahi kujitokeza kwenye dabi kama hii. Kuna wachezaji, kuna mashabiki kupigwa, kuna mashabiki kuchaniwa jezi, kuna mashabiki kung'oa viti, kuna mashabiki kutoa lugha za matusi na vitu kama hivyo. Ningependa vitu hivi vinne tujistiri navyo kidogo, tutumie nafasi hii ambayo tumeipata ya kushuhudia mchezo vizuri, tutengeneze utani, tuendeleze undugu. Yes.